Aka ama aka ma Kangundo. Si ndio hiyo sasa? Wakamba sasa tukae tayari. Songa nyuma kidogo, tusonge, tusonge na tena. Pole sana. Leo unafanya niongee Kikwetu. Wakamba tusonge nyuma kidogo, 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 kidogo sasa. Wewe Sylvia. Umebakisha sabuni ngapi? Tatu. Hizo kila kitu. Kuna pesa. Basi. Toa kila kitu iko chonjo. Sasa ni hiyo zingine za achana nazo. Basi, funika. Tunaenda tukisoma kila kitu, tunajua ni wewe. Basi. Aka Kangundo. Aka ma Kangundo, we, Sylvia, weka sabuni chini sasa. Tusonge nyuma kidogo sasa. Kibojino umerudi. Funguo iko na profesa ama Nyungus. Sio mimi. Nyungus apigiwe simu, yeye ndiye ako na funguo. Sylvia, harakisha, harakisha tuingie kwa hiyo muziki ya Kakangu. Haya, tukicheza hiyo moja tunafunga na hiyo. Mimi ndio nilianza na hii microphone na mimi ndio nafunga nayo. Ama ni aje Sylvia? Mimi naitwa Bonge. Wale hatukupatana tena, weka wasiwasi kando. Nyungus mwekee pahali yake, funika. Kila mtu na mahali ya. Basi, wakimaliza hiyo hakuna lingine. Mimi sina la ziada. Sylvia, muziki Aka ma Kangundo, si ndio hiyo? Lazima sasa wewe ndio utakuwa mama na Kimojino mzee. Tuone kama utamtandika. Unajua wa maana watu wa Kangundo wanatandika watu zaidi wako Nyeri wa Kabani. Atitafuta mmoja wa Kangundo. Nani wa Kangundo hapa? Wajana wazee, mama wa Kangundo. Huyu ni wa Tala. Ndio unaona hizi sema, unaona hata hiyo macho inakuonyesha ni ya huko. Mbilini. Chelendu. Watu wa Chelendu, inueni mikono juu. Hakuna mtu wa Chelendu amefika hapa. Haya. Watu wa Tala? Ni hao wawili. We, ingia hapa Sylvia. Kimojino, ingia hapa tucheze Aka ma Ka. Na huyu ni wa wapi? Wewe umetupia simu ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Makueni. Wote? Mbooni. Hey, Nĩwĩsĩ Kalawa. Wamono. Basi. Nĩwĩsĩ. Basi, tutoe. Sasa tuingie kwa muziki kidogo kidogo. Mimi si Mkamba. Leo nimekataa Wakamba, kama nitaoa kwa Kangundo. Mimi nasema tena leo ndio siku ya mwisho. Unaona venye anakuja na hatari. We, weka hiyo muziki. Makueni. Usinitandike. Sisi tumezoea kuuziwa uoga huko kwa Tala. Basi, kwa Kimojino, weka hiyo muziki. Tukimaliza na hiyo muziki ili watu waende nyumbani. Wewe weka hiyo muziki sasa ianze. Huyo atakuwekea. Naona hapo inatembea. Sylvia, we, simama pale hata ucheze. Wekeni Kimojino katikati. Weka Kimojino katikati wacheze hiyo Aka Kangundo, tufunge nayo. Alafu tukimaliza na hiyo, tuwekee moja inasemaga, tuweke moja ya Kiluhya ile inaitwa nini? Vaida mwana nyanya. Nani ako nayo kwa simu? Anisaidie. Hiyo tukimaliza, asante, nitaweka kwako. Si ndio hiyo kwa nayo sister? Tutaweka Vaida mwana nyanya. Wacha kwanza tucheze hii ya Kikamba. Alafu tukimaliza tucheze moja ya Prince Indah. Na Wakale tumcheze moja ya Sekedi Junior. Na Wakikuyu tucheze ya Corona. Hakuna hata mmoja. Sylvia, akina Udosi wako wapi? Atikurusha miguu ukainda. Na Wameru tucheze ya Manike. Hakuna Manike nyua? Wameru, haki ya Ngai. Hamutaki ya Manike nyua? Kendi, kendi. Ele tu kumashuka. Sika hiyo? Tunacheza hiyo moja. Ama tucheze kwa Ngwaru ya Kimeru, si ndio hiyo? Basi. Haya, na alina Mukombero. Andũ a Kerio. Andũ a nani? Wa Kisii. Wa Kisii tutacheza ile inasemaga, "Nataka nikunyonye." Yeah? Nataka nikuingize. Hiyo ni ya nani? Ni ya Embarambamba. Na kwani kuna lugha mingi aje? Na Wagiriama tucheze ya nani? Kuna Wagiriama hapa? Wagiriama hakuna? Tungecheza moja ya mzee anaitwa Samaki ana mimba ya. Si unaona Wagiriama wako area. Samaki ana mimba, hiyo ni ya Kigiriama. Basi we tuanze na hiyo maima sasa ya aka makangundo. Wakimaliza hiyo, mimi naitwa Bonge ama Paulo, nilikuwa na wewe, mimi namaliza na wewe. Kama hatujapatana tena, kama wewe ni shabiki wa Jambo TV na KBC Channel 1, mimi nakuletea kipindi inaitwa Hamasisho. Mimi sijawahi eka microphone chini bila kukuambia chunga maisha, maana ukimwi ipo, inaua na haina tiba. Na nilisema hapa na nitarudia tukienda nyumbani. Usiende nyumbani, usitoke hapa bila ukimwi, ufike nyumbani na ukimwi. Ukimwi inaua na haina tiba. Wale wanazunguka wakidanganya watu ya kwamba kuna dawa ya ukimwi, ningependa msikize hapa na nimalizie. Huu ni mwaka wangu wa 17 nikiwa katika hii chama cha kupambana na ukimwi duniani, nikiwa nafanyia katika makao yetu makuu Zanzibar. Dawa ya ukimwi ni moja: wacha tamaa, wacha umalaya, kunywa maji katika kisima chako. Na nimalize na moja ya mwisho. Umalaya sio sifa, umalaya ni ujinga. Wewe unafikiria unajua sana kwa sababu ya umalaya. Hakuna kirefu hakina mwisho. Inua miguu kabisa, inamisha kabisa. Wewe cheza vyombo, utalala yombo. Na kama unajua ya kwamba maisha ni mafupi na kama maisha ni marefu, saa hiyo unaona uko sawa. Saa hii naongea, kuna mama anaingilia hapa, singe inatokea hapa. Saa hii anaangalia kifua imesimama saa 6. Akiambiwa na mama yake wacha kukimbia, anaona mama yake kifua imeanguka kama sofa imejabaliwa kwa mlima. Anashindwa mama yake anasema nini. Yeye ni komanda wa kuinulia wanaume miguu. Yeye ni komanda wa kukula pesa ya wanaume. Niwaambie kitu watu wanahesabu, hakuna cha mwanaume cha bure. Utakunywa pombe uende, ukula nyama choma uende, lakini siku ya mwisho utakonda kichwa unone meno, utalipa. Kama unauzaga ongeza bei, wacha kelele. Kama unauzaga uza bei mingi. Kama unapeanaga bure ongeza spidi, si ni kweli? Maana kuna siku utaitania ya bure. Sasa kuna mwanamke ananiangalia hivi anashindwa, hii ukimwi hii itaisha, maana imebeba. Cheza na hawa wanaume, unaona wenye wanakuangalia, kuna siku itaguswa hivi, badala ya kutetemeka itoe sauti kama pao, ukae flat. Hiyo kifua imesimama, wanaume watacheza nayo kama ile kichwa ya pikipiki, nye nye, dakika ya mwisho izime, ikae hivi imeshuka. Shauri yako hiyo, unaona uko sawa, shauri yako. Wacha nikuachie msemo, na nilisema hapa, ilisema na Robert Mugabe, nampenda sana. Aliongea mambo mingi, lakini hiyo iliweka kwa roho yangu. Alisema ukimuona mwanamke mrembo, mwanamke ako sawa, lakini yule mwanamke akose akili atumia kama kiatu, pande hii ya chini huumia kama kupa. Na nilikwambia na narudia, hawa wanaume hawakupendi, wanatamani kenye umebeba. Na ukitaka kujua wanaume hawakupendi, saa hii wewe inama kidogo, wanaume wanakaanga pikipiki, hawanaga gia reverse. Kila pahali nge, kila pahali nge. Ushaiona pikipiki ikirudi nyuma, labda isukume. Shauri yako, tenda wema, tenda zako. Wewe kama unataka uone watoto watoto wako, wacha tamaa. Saa hii kuna mwanaume anaangalia kama katuni, anapiga kelele saa hii. Saa hii anajipiga kifua, wacha kuongea bonge. Saa hii ni komanda. Saa hii my brother unavaa vizuri, uko chonjo. Saa hii ukiangalia kifua imejaa kwa shati. Saa hii kio kitu yako hata ulizi na mtu inamulika kama toshi, mulika shimo zote. Wewe ni komanda. Kuna siku utamulika pahali upate pamerogwa, upate ni shimo ya nyoka. Hiyo kifua unapiga na sauti huko mtaani, kuna siku utakuwa unapitia pahali unaona watu unatoroka, maana utakuwa marehemu nusu. Saa hizi unakohoa wanawake wanaitika. Si saa hii unatoa sauti tunakimbia. Wewe ni mwanaume na kutolea kofia. Kuna siku utakohoa mbele na nyuma. Uanze mbele na soprano umalizie nyuma na bass na ujiharibu. Hiyo ndio siku utajua tofauti ya maisha. Na nilisema hapa na nitarudia, mwanaume, hakuna mwanamke amechemushwa mwingine amepakwa blue band. Tofauti ya hawa wanawake ni maji na mavazi. Na nilikwambia wakipanga laini hapa, uchi wa mnyama asubuhi, tukwambie uchague na mwenye ni mrembo, mwanaume hutachagua. Mbele ya Mungu tutawashikia horoskopu mkienda pia. Ni shauri yako mwanaume, mimi nitasema hadi uchoke. Nasemaga na nitasema, na hiyo ndio kazi yangu. Mwanaume nikwambie kitu, hakuna mwanamke special kuliko mwingine. Mwanamke ni mwanamke, awe mrembo awe mfupi, mwanamke ni mwanamke. Wewe acha tamaa, tamaa ili ofisi, na hakuna kitu kirefu kuliko mwingine. Kama unataka kukaa maisha mazuri mwanaume, wacha tamaa. Kama huyo mke wako usiku ni mnono, anaduka jasho, vumilia. Kama ni mkono mkilala na kuduka na mafupa, vumilia. Shauri yako. Mimi nimemaliza. Weka muziki.
Wangapi wamesikia hiyo maneno yangu machache nimeongea? Tumesikizana watu wa Roysambu. Acha tukule muziki sasa. Na nilisema asubuhi, na tukitaka ukimwi ishe, fuatilia mambo matatu. Penda maisha yako, heshimu maisha yako, na kitu ya mwisho heshimu ndoa yako. Mwanaume, ukitaka huyu mama, hebu kuja hapa mrembo Mkamba. Ukitaka huyu mama akiwa mke wako, huyu mama asiwahi nama akavulia mwanaume nguo ya ndani. Huyu mama nikimtongoza na kwambia muonye bonge, inawezekana mwanaume. Ikiwa utafuatilia mambo mawili, utapea huyu mama heshima na utatimiza haki zake. Katika haki milioni 1, mama anahitaji tatu. Anahitaji chakula, mavazi na tendo la ndoa. Wewe unatimiza ngapi? Wewe unatimiza mbili. Unapea mama chakula, unapea mama mavazi, lakini wanaume hii tendo la ndoa mnasaidiwa na majirani. Na huku taoni hatusaidiki. Saa hii wewe unaongea kuliko hot speaker, na kwako mke wako ameinamishwa na watu wa Jubilee. Shauri yako. Wanaume, na kenye kinafanya wake wenu wainamishwe na wanaume wengine, wewe hata nguvu za kiume za kuridhisha mama hauna. Kenye kimemaliza wanaume wengi hapa ni mambo mawili. Namba 1 ni masturbation. Namba 2 ni kuchanganya wanawake. Sitaongea sana maana niliongea Cynthia. Mwanaume ukiwa na mazoea ya kuchanganya kila mwanamke unapata, unajiundia mazingira ya kumaliza nguvu zako za kiume. Kwa njia hii moja, leo huyu mama, kesho huyu, kesho huyu. Hawa wote nilikwambia ni wanawake. Tofauti hawa wanawake ni uchafu ya ndani. Ile uchafu iko ndani ya huyu Mkamba ni tofauti na huyu Cynthia na tofauti na mke wako nyumbani. Angalia pale unaishia. Ukipata huyu mama unapenda, malaya unafagia. Wanaume wengine nilikwambia hata wadamu hawana na akili. Wanacheza hadi na mama akiwa katika period. Wanaume unaona mwanaume ang'ang'ania, mama anamwambia siku nzuri, nitaosha bafu shaitani. Kama uko hapa mwanaume ushaishiriki tendo la ndoa na mama akiwa katika period, hapa akili huna. Fikiria wewe una akili tano timamu, unatoa kiungo chako unaweka mahali kuna damu imeganda. Waliosoma sayansi mnajua kuna kubadilishana damu. Wakati unatoa kuna kitu unavuta. Hasa angalia ujinga. Unacheza na huyu mama akiwa katika period. Kutoa unatoa sawa. Kuvuta kimilija unavuta ile damu imeganda. Unaingiza hapo kwa kiungo. Nilikwambia asubuhi hapa hii kiungo haijauma na mifupa na mishipa. Katikati ya mishipa unajawa na blockage. Blockage inakuletea ugonjwa tunaita sexual impotence. Ukosefu wa hamu ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume anasikia anataka kuonana na mama, roho inataka, mwili haina uwezo. Ukisikia mwili haina uwezo unakimbia kwa duka za dawa. Mwambie daktari, hii nipe Viagra kikumanga sijali. Wengine hizo, wengine unapata jamaa na predator na jugu karanga. Aliyekuwa akigogagoga jugu aweke kwa predator inaongeza. We, profesa iko sawa? Weka muziki, mimi nimemaliza. Mwanaume dunia mzima hakuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Nguvu ziko ndani yako, ni takataka za wanawake zinafunga, inazuia nguvu yako kupenya. Kama unataka kuishi mwanaume kamili, mwanaume uishi na nguvu zako hadi Yesu atakaporudi, fuatilia mambo mawili. Weka kidole nikushauri. Number 1, wachana hawa mama. Nilikwambia hawa wanawake unaona wako sawa, lakini wengi wao wako sawa kutoka hapa kwenda juu. Kwenda chini hawa watu wamejawa na gynecological disorder. Na ukitaka kujua mwanamke takataka atamaliza nguvu za mwanaume na sekunde 10, cheza na mama na bakteria tunaita Candida albicans. Na ukitaka kujua wako kama ako na bakteria mwanaume, enda leo jioni nyumbani. Na mama msipe wanaume msiende kupiga wamama. Enda uangalie nguo nyingi za wamama katikati. Ukiona nguo ya mama katikati imebadilisha rangi, hata atumie sabuni gani haifui. Hiyo nguo huyo mama jua ako na bakteria kali. Ina wingi wa kemikali, inatoa acid, inachoma hadi hiyo nguo. Patana huyu mama akitoa hiyo mucus, vuta ingiza kwa system. Unapata shida za premature ejaculation. Unataka kuendelea mama katika tendo, lakini mwanaume sekunde 2 mbegu zinatoka. Unaanza kusema umeroga. Hujaroga, wewe umejiroga kwa kupenda tamaa sana. Mwanaume tamaa iliwa fisi. Kibojino, weka hiyo muziki kutoka hapa nyuma yangu kuzunguka kwa hii mkutano. Kama unataka kuishi mwanaume na nguvu, mwanaume na heshima, fuatilia hii mambo mawili, ya moja ya mwisho. Na wanawake msikize. Pia mama, ukitaka huyu mwanaume atulie, huyu mwanaume akupende, hata akikaa na wewe kwa mbele ya watu anang'ang'ania, watu wanasema ulimroga. Si kuroga. Mwanamke, nilikwambia mwanamke kamili, soma kitabu ya Sons of Healing. Na mwache wa mama kujifanya ati uliolewa hauwezi ukasoma ama ukaangalia. Soma kitabu ya Sons of Healing. Mwanamke kamili ni yule system yake ya mkojo haijayumba. Na mimi ukitaka kujua uko sawa, unafaa ukioga asubuhi kila siku unavaa nguo nyeupe ya ndani. Ukivaa nguo ya white unafaa ukae na hiyo nguo siku 2 ama siku 3. Ukitoa hiyo nguo ya ndani uangalie haina toni hata moja ya discharge. Jua ni mwanamke wa kuvuliwa kofia. Ambia mama hapa saa hii wavae hiyo nguo. Wengine wakurushia hapa saa hii. Na walivaa asubuhi. Hapa ndio utajua shida zinaingiana. Haki hata utafikiria wengine ni sufuria ya kupika ugali. Hapa kuna mama hawezi akavaa nguo nyeupe, anavaa.
Nguo ya black. Wengine wako hapa complications za gyno, uchafu imemzidi complication. Mwanamke unafaa ukiambia mzee twende shambani, nilikwambia mzee anafaa akiweka mguu kwa shamba akwambia asante. Hapa kuna mama akiambia mzee ndio hii shamba, mzee anaulizaga huku ni wapi, nivae gumboot ama nifanye nini? Kwa sababu kulinyesha zamani za kale. Mbona baki ukisema wanaume ni malaya? Hakuna mwanaume akupitaka mara mbili, ni moja pio. Mwingine akiguza safari gani? Niulize swali na nitarudia, ni mwanaume mgani atakubali kulala kwa bafu akiwa amejenga nyumba? Mwanamke kamili wafaa kutembelewa na monthly period kila mwezi, ikae siku 3 iondoke. Na mama kamili haufai kuwa na abnormal discharge. Mwanamke sawa, na uende ujipime. Unafaa ukiweka bed sheet kwa kitanda ushiriki tendo la ndoa, kama uko sawa unafaa ukae hiyo mama, uache hiyo mazingira jinsi umepata. Hapa kuna mama akishiriki hiyo kitu hapa, hata uende dakika 30 urudi, utajua hapa kuna maneno ilikuwa inachemka. Hiyo mazingira yote imeharibika juu ya discharge. Wacha nikwambie kitu, na nilisema hapa, kama unataka kuishi mwanamke msafi, mwanamke kamili, mwanamke bila complication, mwanamke umiliki mzee, hadi ukimwambia na kuacha anaita watu wa nyumba kumi na wazazi kutoka ushago. Mwanaume anakulilia kama mtoto msemage ati alikaliwa chapati. Si chapati zinakaliagwa. Hauwezi ukaweka nyumba yako na maji baridi na mzee apate moto. Mwanamke osha jaza mkojo. Kama unataka kuishi sawa na mwanaume kamili, enda ujifundishe kuoshana njia zako za mkojo. Enda uoshe urinary system. Na nilisema asubuhi, na njia za mkojo hazioshi kila pahali. Si nilisema inaoshwa kutoka hapa mpaka hapa. Hii ndio tunaita binadamu. Wao walitoka wapi? Hii ndio doa, hii ndio patanisho, na hii ndio inaleta ukimwi. Hii ndio inaleta watoto, hii ndio inafanya mpendane, na hii ndio inafanya ukae pahali mngojee mtu mpaka mvua inyeshe. Hii ndio inafanya watu wachukiane, hutawahi ongelesha mtu. Tangu ulijua mwanaume wako wa kwanza umepitia wangapi? Fanya hesabu kutoka kipindi ya kuvuja huko mama. Tangu ulijua mwanamke wako wa kwanza mwanaume, ile kipindi ulikuwa unajifunza, ulianza na wangapi? Miaka ngapi? Umepita wangapi? Ushaienda kwa dokta, ukaambia daktari akupe dawa ya kuosha njia za mkojo, ukakojoa takataka hivi kama bolea. Kama hujawahi, kesho ni Jumatatu. Nenda kwa dokta wako, mwambie akupe dawa ya kuosha urinary system. Kuna dawa daktari wako anakupatia, usimame ukojoe takataka, ubaki mwanaume na ubaki mwanamke sawa. Na ukiosha urinary system, guarantee you will live an upright life. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Wangapi wamefurahishwa na hiyo mafundisho yangu mafupi? Si nimerudia tena, si unipigie makofi maana nimerudi siku mara pili. Shika hii kwa sauti. MC alienda wapi? Enda uoshe jeza mkojo. Na kama hujui utaenda wapi, nilikwambia kuja kwetu. Unaponiona mimi nikiongea hapa, mimi ni daktari aliyesoma na kutibu. Mimi nafanya kazi na kampuni za Mega International kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tumeingia Nairobi tulipojua Wakenya hamjui kuosha njia za mkojo, tuko pale OTC. OTC tuko nyumba inaitwa Generation Plaza. Hapa Githurai 45 tuko juu ya Family Bank. Na juu nimeongea sana, nilipeana matunda zetu kuja hapa Silvia. Weka hiyo muziki. Kuna mrembo ameweka hiyo muziki. Mrembo, fungua hiyo muziki yako hapa haraka haraka tucheze hiyo muziki. Nataka kuja hapa Silvia, sijui nani amekutuma mambo mingi. Shika hii microphone. Piga muziki moja, ukifika hii microphone. Tupiga muziki moja, nilifundisha watu kuosha njia za mkojo. Wengine wanadhani wataingia kwa bafu na maji na karai. Wagongo wasema wako sawa. Urinary system ioshe na maji, inaoshwa na combination na matunda fulani tunaita washa 3. Ingia kwa simu yako. Andika jina washa 3. Hiyo matunda kama huko bahatika tuliuza hapa asubuhi, enda uitafute. Inauzwa kwa 2000. Ukipata hiyo matunda dakika 30 unakojoa takataka hivi kama mbolea, unabaki mwanaume na unabaki mwanamke sawa. Najua niliuza asubuhi na wakanunua sana. Muziki moja, hizi matunda zilibaki hapa ni wapee free of charge. Si hapo ni sawa? Na nyinyi watu wa hapa Roysambu niliwaambia usiende kunyamaza, nitakupia moja. Nikikupia moja nakupa dakika 30. Baada ya 30 minutes pahali utaenda usimame ukojoe, hapo ndio utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kubafu. Pahali utasimama ukojoe ndio utajua huku unakuwa sawa, huku ulikuwa maiti anatembea. Nataka nikupatie hii moja. Tumeamuka. Ukishika hii matunda, nataka nikupatie hii microphone. Pea hawa watu muziki. Kiongozi ameingia. Amekimbia kama risasi profesa, lakini sawa sawa. Shika hii kwa sauti. Pia hawa watu muziki, nirudishe hapa nifundishe hawa watu niwapee matunda zetu. Nikiwapea matunda zetu hizo matunda tulibakisha, nikupee dakika 30. Kenya nitahitaji ambia watu wawili ama watu watatu. Wakikuja hapo Generation wanunue moja, warudishe gharama. Kama ulipata usichukue. Kama hujapata nitakupia moja, bora uende utangaze. Piga muziki moja, weka hiyo muziki yako kama ngundo. Ukipiga hiyo muziki, rudisha kipaza sauti nifundishe hawa watu, niwapee matunda. Niliwaahidi t-shirt, ziliisha.
Wewe kuna t-shirt ziliba sio hamuko jawapatia? Hiyo t-shirt wapatie waende nazo. Na wewe ukipewa valia mara moja kwa wiki ama mara mbili. Watu wasome ujumbe, wajue tuko mstari wa mbele kupigana na hili janga. Na nyinyi watu wa hesabu mtutangaza. Si mtaenda kututangaza? Aya, hamuongeagi mtatutangaza? Wangapi walisema watatutangaza? Inua mkono juu. Sasa angalia maringo. Wanaume, mnainua mikono kama Saidi Mila usionekane wewe ni wa kupembelezwa. Wamama wengine hapo anainua mkono hivi na anajua saa hii barabara ni kubwa kuliko Thika Road. Na imejaa maji na harufu. Hebu inua mkono vizuri waone. Aya, nyinyi wote weka hiyo muziki. Hebu nione, hebu weka hiyo muziki. Kuja mami nikupe. Ulipata? Kuja nikupe moja. Harakisha. Waachia mzee mahali. Waacha haraka tuweke makama kangundo. Fungua hizi matunda. Wewe zilibaki utu tu. Ayeshie. Chukua kamoja hapo. Hizo ni kidogo, acha tu nikupe free. Ushaitumia? Hata siku moja. My sister uko smart. Labda mtu hivi akuonee, lakini ni pande hii. Unaona pande hii, lakini pande hii ukitaka kujua venye unakaa hapo ndio utajua tofauti. Ukifika nyumbani, hii ndio tunaita washer 3. Shika hii matunda, tikisa tikisa hii matunda, ukifungua utaona inachemka chemka kama hilo. Usiogope hiyo dawa. Wewe koroga koroga, chukua kijiko cha chakula, kunywa vijiko viwili, nenda ukapumzike. Hautajipea mwaka. Nilisema unajipea dakika ngapi? Dakika 30. Baada ya 30 minutes, pahali utaenda usimame ukojoe. Hapo ndio utajua Yesu ni Bwana. Utapata mkojo unatoka na vitu inashikana shikana kama makamasi nyeusi na inanuka sana kana kwamba kuna magonjwa ya zinaa. Usinipigie simu kuniambia nini imekuharibikia. Hizo makamasi ndio takataka naongea kuhusu. Wacha itoke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mami, ukiona mkojo imerudi safi kama maji ya mvua, wewe ambia Mungu asante. Hapo ndio utajua tofauti. Kama period imepotea masaa 24. Kesho kama saa hii kama itakuja jua mimi ni Mungu. Kama unasumbuliwa na kiuno, perfusion pressure, mami barabara ni kubwa kuliko ile, na kurudishia hapo. Kama unatoka na uchafu, unajikuna sehemu za simu, shengwa magonjwa ya zinaa. Wachana hao anacheka. Na sasa anacheka na sasa amevaa panty liner. Sasa ameweka tishu huko juu ya uchafu. Wacha nikusaidie. Ukweli inauma. Si ndio kweli? Enda uoshe figo, osha damu, osha figo na vidonda vya tumbo imalize. Unajua ni pesa ngapi nimekupea? Ni shilingi 2,000. Enda uoshe figo, damu na bakuli ngare. Sema ingare.
Ing'are.
Ing'are. Enda nyumbani Mkisii, haina shida. Chukua hizi matunda zimebaki hapa. Wewe profesa, weka muziki, ingia kwa muziki. Mami Nyungos, chukua hizi matunda 15. Hata hakuna ni hizi tu. Inua mkono juu, wadau wamesema watatangaza. Na wale walipata tafadhali, mlinunua. Lakini mami ulipata, si ulikuwa umepata? Weka mkono juu. Hukupata? Hebu inua mkono juu. Pia kila mtu ameinua mkono na spray mwenye ako na dawa. Fanya fasta Cynthia. Sijui nani. Hebu inua aya, kwani ni akina nani walipata? Si nilipeana matunda, kuna watu walipata kama huyu. Hebu inua mkono juu. Mko wengi sana. Hata nikisema ianze hapa itafika hapa. Nikisema mnunue ni watu watano. Mimi nikishika nirushe mnaangushana. Unaona? Mimi sitarusha dawa na sitauza. Lakini ukishika hii dawa watu 15 utasema asante. Si hapo ni sawa? Onyesha ishara ya kushukuru. Kusema asante mami, utaingia kwa mfuko wako. Shika kitu kidogo tu na mkono wako. Usinunue dawa my sister. Ingia kwa mfuko wako, shika kitu kidogo tu na mkono wako. Pia huyu Cynthia lakienda kwa hospitali zetu arudishe gharama kidogo. Nikiuliza mwenye amepata hiyo dawa, nionyeshe dawa yako. Na hilo amini, watu 15 haraka yako ikusaidie. Na hilo amini, shika kitu kidogo tu na mkono wako. Si unatumia dawa? Niliuza asubuhi saa hii nakupea. We, unafaa kuitisha pesa ngapi? 700 hawatapata. Asubuhi niliitisha pesa ngapi? Shilingi 200. Hata hiyo 200 sitaki. Ingia kwa mfuko wako. Kamata gharama kidogo tu ya 5% ya shilingi 2,000. 5% ya shilingi 2,000 shilingi ngapi? Ni shilingi 100. Watu 15 shika 100. Sitaki pesa mingi. Na uamini, hii ni dhahabu na sina ingine, ni huto tu tulibaki. Pia watu 15 shika kitu kidogo tu na 100. Wacha inua mkono juu watu 15. Kuhesabia hao watu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6. Hey, mlemi, saidia hawa watu haraka haraka. Mami, peana haraka profesa, wacha fujo. Fanya haraka, mwenye ameshika 100 mupatie dawa na itaisha ukiangalia na macho yako. Ningekuwa wewe, ningekopa pesa ninunue hiyo dawa. Akama kangundo. Peana dawa huko haraka haraka, mwingine anaangusha. Peana huko haraka haraka, Cynthia, wacha haraka haraka. Penda wewe maneno zako. Sasa kuna mama ananiangalia kama katuni. Na sasa my sister, hata unajua nguo yako ya ndani zote zimeruka katikati juu ya acid ya Candida. Mwanamke unajua hata uwezi ukaandika nguo nje. Sasa hii mami uwezi hata ukaruhusu kuonekana na mwanaume nguo yako ya ndani, maana imebadilisha hadi rangi. Shauri yako. Wewe tenda wewe maneno. Zimeisha Cynthia. Nani anataka kulipa na M-Pesa? Useme ya kwamba umefungiwa. Inua mkono juu mwenye anataka kulipa na M-Pesa nipeane, nitume kilo juu haraka haraka. Wale wanataka M-Pesa. Wewe peana kule haraka haraka. Sasa nyinyi mkisimama pale pamoja, Nyungu yako wapi? Kuja hapa Sami Nyungu. Kuja hapa Sami Nyungu haraka haraka. Sisi Achia namba upeane kule. Peana kule haraka haraka, tumalize mambo ya dawa. Wacha tenda wema nenda zako. Na hiyo dawa nimepeana ni dosi ya mtu mmoja. Mama mjamzito hana shida, mama ananyonyesha hana shida. Kimoja peana kule. Wajana hawa watu wa shida hapa. MC alienda wapi? Kuna mwingine hajapata hiyo dawa, peleka hawa wazazi. Eh, my sister. Eh, tumeona iko smart, funika. Iko chonjo, basi. Namna hiyo. Nani mwingine peana kule nyuma. Mimi napenda kuambia, haya ni ukweli. Wewe waonyeshe wanaume waonyesha mwili hapa. Mwanaume akiona hapa kichwa inaruka. Na kama haitaruka, wewe anza kutaka kwa timu, aliniforce. Alikuforce na wewe ndio ulimuonyesha. Ha? Vijana wetu walikuisha wanaishia jela. Pelekea wale wasichana, eh? Eh, Kimoja harakisha wajana wa pesa. Peleka kule haraka haraka. Eh, siku hizi. Peana kule dawa, peleka hapa nyuma. Hawa nyuma nani wanapea Sylvia? Nani anapea hawa kwa hapa nyuma? Pelekea hawa haraka haraka warembo. M-Pesa nimesema tuma. Na hiyo dawa kama uko hapa wewe ni mama, unaishi kujikuna kuna sehemu za siri. Mami ukishaomba na kuna mama ako hapa ashairuhusu mwanaume amuingilie wakati wa period. Kama uko hapa mama ushaionana na mwanaume akiwa katika siku zake za damu, ukiwa na siku zako za damu ya mwezi, wacha nikushauri. Cervical cancer ni nini? Cervical cancer ni nini? Na ukitaka usiishe uonane na mwanamke mwanaume ukiwa katika damu za yako ya mwezi, utakuwa na shida. Shauri yako. Wewe ya kupatia hiyo dawa, nenda uoshe. Imeisha bila pesa. Peana haraka haraka. Nani mwingine hajapata? Kimoja imeisha. Imebaki dawa tatu hapa. Nani mwingine hajapata hiyo dawa? Pelekea wazazi. Pelekea wazazi. Na profesa sijui MC alienda wapi. Sijui hata mimi nianze kupiga simu kama kiongozi ama nifanye namna gani. Shika shilingi 100, pewa hiyo dawa. Tena wewe maneno. Wanapigana hadi wanaume. Twende sasa. Ndio huyo akabuda mmoja. Mama, kuja huku sasa. Kuja huku dada. Sasa. Bye bye. No matonyi we. Anaingia sana. Wanagonga tume. Wanaume siku hizi wanasemaga hivyo. Ati wanagonga tume. Sawa? Eh. Wapi profesa? Wapi profesa Triple J? Profesa, profesa. Aye. Dawa zinabaki mbili. Nani hajapata hiyo dawa? Nani hajapata hiyo dawa? Inua mkono juu uletewe. Inua mkono kimoja.